Tunavyo viwanda vingi vidogo nchini. Kupitia nyinyi tunatamani kuona sasa tunaondoka kwenye vile viwanda vidogo. Tulikuwa na mdogo, lakini baada ya miaka 2 awe mkubwa. Profesa ufanye kazi kubwa sana pale Business School, University of Dar es Salaam. Uliwanyanyua wengi. Tunatamani sana tuone na huko vinanyanyuka. Hatutakiwi kuimba viwanda, yaani tuwe na viwanda vidogo leo, baada ya miaka 2 sio wadogo tena wale, wawe ni wakubwa na wameshaondoka, ili waache nafasi kwa wengine. So bado tunatamani tuendelee kuwatamia na kuwalea wengine. Kwa bodi kusimamia shirika hili ili liweze kuendelea na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Ni mamlaka makubwa sana haya, mmekasimiwa, yatumieni vyema. Tuone dhamira ile ya kuanzishwa shirika hili. Dhamira yenyewe ni ipi? Kupanga na kuratibu shughuli zote za miradi ya viwanda vidogo nchini. Uendelezaji wa sekta ya viwanda vidogo. Yaani unatakiwa kila mwaka ninapokwenda pale kusoma hotuba ya bajeti ya wizara hii niwaambie tulikuwa na viwanda vidogo 20 mwaka 2023, mwaka 2024 kati ya 20, 15 vimekuwa viwanda vya kati, vimeshaondoka. Lakini hiyo takwimu juzi nimemaliza kusoma hotuba juzi, sikuwa na hiki kitu, na profesa alikuwepo na mwenyekiti ulikuwepo. Kwani mliniletea hiyo takwimu? Haipo, kwa sababu hatujaweza kuwafanya waondoke pale walipokuwa wadogo kuja hapa kati. Na wakishafika kati mwakani tuambie wale wakati wamekuwa wakubwa. Inawezekana, tujipangie malengo. Kwa hiyo ni muhimu sana uendelezaji wa viwanda vidogo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ni jukumu la bodi hili. Tuna maeneo haya, mwenyekiti, yako wapi? Yanaweza kufanya nini? Tunaweza kuichukua sekta binafsi tukafanya nayo kazi kwenye maeneo haya na tukabadilisha hata muonekano tu wa hayo maeneo. Wote I'm sure maeneo mengi ni mapori, maeneo mengi ndio kama hivi tumezungukwa na wenzetu wanaishi mwaka 2023, sisi tunaishi mwaka 1973. Hapana, lazima tuondoke huko mwenyekiti. Tuitumie sekta binafsi, tutumie taasisi zetu za kifedha kwa maeneo tulionayo kulingana na sheria tulizonazo, na kama sheria zinatufunga, nimeshasema nendeni mkafungue hivyo vifungu, tuibadilishe sheria, tuwe na sheria ya 2023 ili tuwaonyeshe Watanzania kweli shirika letu la viwanda vidogo ndani ya taifa letu linafanya kazi yake ile iliyoaminiwa kufanya. Tunaposema sisi tuna ardhi ambayo hatuwezi kuilipia, wapo Watanzania wenye viwanda vidogo vidogo wanatafuta ardhi ya kuweka viwanda vyao ili wafanye kazi. Hebu tuwafikie kule walipo na tuwatengenezee mazingira mazuri ili waweze kuweka viwanda vyao na waweze kufanya kazi.
Sisi kama bodi ya SIDO, kazi yetu kubwa ni kuisimamia management, kuhakikisha kwamba yale malengo ya SIDO yanatimizwa. Na kwa maelekezo tuliyopewa ni kwamba tunatakiwa tutafute namna ambayo tutawezesha SIDO iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi ili wajasiriamali na watu wenye viwanda vidogo vidogo waweze kufanya kazi zao vizuri. Na tumepewa maelekezo kwamba ndani ya miaka 5 tuhakikishe kwamba tunazalisha ajira milioni 3. Hiyo ni kazi kubwa sana, lakini tutaifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunaitimiza. Lakini tuna rasilimali kubwa sana ya maeneo ambayo yanamilikiwa na SIDO katika mikoa yote ya Tanzania bara. Na kikubwa tutakachokifanya ni kuangalia maeneo yale yakoje, yana fursa zipi, ili tuweze kuishirikisha sekta binafsi katika namna bora ya kutumia maeneo hayo, tuweze kupata rasilimali za kuweza kutimiza malengo makubwa tuliyokuwa nayo ya SIDO. Kikubwa kama tulivyoelekezwa ni kwamba tunatakiwa kila baada ya mwaka tuweze kusema kwa uhakika kwamba je, kwa mwaka huo tumesajili viwanda vidogo vidogo vingapi, Lakini kuna viwanda vidogo vidogo vingapi vimepiga hatua kufikia kiwango cha kati au kiwanda cha viwanda vikubwa vikubwa. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni jukumu ambalo tunafikiri tulifanyie kazi. Lakini kikubwa ambacho kimetutia moyo ni kwamba waziri ametuelekeza tuangalie sheria yenyewe ya kuanzisha kwa SIDO, kwa sababu imekuwepo kwa miaka 50 iliyopita, kuangalia kama bado inaendana na mazingira tuliyokuwa nayo, ili tuweze kushauri namna ya kuibadilisha ili isiwe ni kikwazo cha utekelezaji wa majukumu ya SIDO tuliyokuwa nayo.